Tunaulizia jioni ya leo, tunataka kuzungumzia swala la mapenzi ya dhati, maanake wapo watazamaji ambao waliweza kujibu kutuma ujumbe, maanake tumeweza kukupa wewe mtazamaji fursa ya kuweza kuamua tutazungumzia swala lipi kila wakati, kila Jumamosi tunapokuwa naye Bi Mswafari ndani ya studio zetu. Na leo basi tunazungumzia mapenzi ya dhati. Karibu kwenye studio Bi Mswafari.
Nashukuru na nafikiri kulikuwa kuna maswali yanauliziwa kuhusu mapenzi ya dhati. Na mimi kwa kuona kwangu mapenzi ya dhati ni watu kuaminiana, kupendana. Hayo ndio mapenzi ya dhati, zaidi kuaminiana. Kama mkiaminiana, mkishaaminiana wewe na mke wako inakuwa ni vizuri zaidi. Twende.
Umesema kwamba kuna maswali kabla hujaendelea sana. Kuna lile swali mimi ambalo lilinitamausha hata ulimu ukanifunga kitanzi, manake yupo bibi anasema yeye asipochapwa yajua hapendwi.
Kuna watu waliozoea wakipigana ndio furaha inaanza ndani ya nyumba, na hata kuna wanawake wengine huchapwa kwa sababu ya kumwambia mume nichape basi, kama hunichapi kwani wewe si mume. Unaona, basi mtu akachapwa kwa sababu ametaka yeye mwenyewe. Na wengine akichapwa vile ndio mapenzi yao hufanya nini, huongezeka. Lakini ukweli ni kwamba kuchapa mwanamke si vizuri, na kuna wengine huchapa kwa maneno, akakuchapa kwa maneno hata akawa ni kama afadhali kama angekuchapa kuliko kukuchapa kwa maneno. Kwa hivyo kuchapa kuna mara mbili, kuchapa kwa maneno na kuchapa kwa kuchapwa. Lakini huku kusema kwamba ati kuchapwa kwaongezea, asipochapwa haoni raha, itakuwa si vizuri kusema kwamba ati mapenzi paka watu wafanye nini, wachapane. Mapenzi ni watu waaminiane, wapendane, waaminiane, waheshimiane.
Naam, Bi Mswafari, nitasema kitu cha wazi kabisa, sisi wanawake hasa wasichana, wakati mwingine unapokuwa na mpenzi wako au mume wako unajifananisha na mwenzako. Tuseme mathalan, nijifananishe na Kanze, nimwambie mume wangu, mbona mimi hunishiki mkono tukitembea, mbona mimi haunifanyii hivi, mbona Kanze anafanyiwa? Je, hayo huwa ni mapenzi ya dhati au ni
Hayo ya kushikwa mkono, hayo ni kama tunaigiza hawa wa English. Lakini kusema ule ukweli, mapenzi si mpaka mtu ushikiliwe mikono. Na nataka kukwambia kuna wanaume wengine ni pretenders. Waweza kukuta mtu washikwa mkono pale watu wako, watengezwa nywele zimekaa vibaya pale watu wako, na anapofanya vile basi ana 20 atakayokufanya. Kwa hivyo jambo la kufanya ni kwamba kama umependwa, si mpaka ionyeshwe hadharani. Hata waweza kuwa hupelekwi mahali, lakini heshima ndani ya nyumba ipo, si mpaka ushikiliwe mikono. Na nataka kukuambia mila na desturi zetu hazituruhusu mambo kama yale. Na kusema ule kweli, yale mambo tunayaigiza. Ndio unakuta kwamba hata kwa mfano nitazama Mombasa, ukionekana washikilia bibi mkono ama kiuno watembea naye, hata utakuta watu wanageuka wanakuangalia, maana wanaona kama si kitu cha kawaida. Lakini kama ni Muenglish wakishikana, hakuna anayeshughulika naye, maana anajua ni tabia zao. Lakini mila na desturi zetu hazituruhusu nishikiliwe kiuno ama nishikiliwe mkono barabarani nikitembea, ati ndio inamaanisha kwamba ninapendwa. Mapenzi ni tofauti, mpenzi mtazamaji, si mpaka ushikiliwe mikono barabarani. Waweza kuwa ushikiliwe mkono barabarani, lakini kinyumba washikiliwa mkono, na si inatosha hiyo? Ama zaidi ya hivyo vipi?
Lakini huoni kwamba anakuonyesha kwamba ni wewe peke yako, hakuna mwingine eh?
Sasa ni kwamba ni
Anaonyesha kila mtu Bi Mswafari, maanake pale hadharani ni kama kuna Wanjiku na kuna Akinyi wanaona ya kwamba ni mimi
Atangaza msimamo.
ni wewe umeshikwa mkono.
Kanze, ni mimi nimeshikwa mkono.
Wacha nikwambie, waweza kushikwa mkono vizuri sana, na hata unaposhikwa mkono pale unaposhikwa mbele wanakucheka. Wacha usishikwe mkono barabarani, ushikwe mkono nyumbani kwako, chumbani kwako, kwa sababu ile kuonyesha watu kwamba nashikwa mkono, kuna na yale macho pia kukuangalia, nini ile sasa ikakuletea matatizo. Kwa hivyo usionyeshe watu jamani, mapenzi si kuonyesha mtu kwamba wampenda basi uonyeshe kwa kumshika barabarani. Kuna kushika tofauti, unaweza ukashika mke wako na ukajulikana kama unafanya nini, unampenda. Kwa hivyo kuigiza si vizuri, ni vizuri mtu yatoka ndani ya moyo. Okay, kweli kwanza kuna wengine hushika mtu akampapasa kama kumtengeza, yaweza kuwa labda ni kweli hapo ni sawa, lakini ile basi hata kama mtandi wako vile uko sawa, ushaguswa geuza hivyo, hicho ni kimnadho chembelecho lugha za huku Nairobi.
Bi Mswafari, kuna lile swala pia, wajua sasa siku hizi kuna simu, wanatueleza kwamba kuna simu ama tunafahamu kwamba kuna hizi simu za rununu, sio? Hasa watu wanasema ukiona kama ya kupigia simu kama mara tatu kwenye siku, ya kutumia ujumbe mfupi mara kama 5 6 hivi kwa siku, akupigie picha pale yuko uone yuko, yani yule sasa ya kuonyesha penzi la dhati, maana anajua ataka ujue kwamba yuko ananipenda.
Message. Anakupenda, hapo ni sawa, sikatai, kwa sababu mapenzi pia huangaliwa kwenye simu. Wakati watu wanapopendana utaangalia nilikuwa nikipigiwa simu ngapi kwa siku, nilikuwa nikitumia ujumbe ngapi kwa siku. Zitakapokuwa zinaenda zikipungua, Utajua kwamba kuna upungufu fulani hapo kabisa. Kwa simu ninakubali kabisa, utaangalia nilikuwa nikipigiwa vipi, umefika. Kuna mtu mwingine anataka kukujulisha niko mahali fulani, naendelea hivi, na kuna mtu anataka kujua mke wangu uko wapi, unkwenda saluni, ushamaliza kutengezwa. Hivyo mimi naona kama ni sawa kabisa, zile jumbe hata zikiwa kwa muda gani ni sawa mtu kumjulia mwenzake hali, lakini zikipungua, elewa kuna shimo kwa mtungi. Kama zilikuwa zikija ni jumbe nyingi za kukujulia, alafu ukute kama hivi yani huzipati, elewa kuna kasoro. Kwa hivyo hizo jumbe ziweko za kumjulia.
Lakini wajua hupungua wakati wa ndoa, mimi naamini hivyo.
Waamini hivyo.
Hupungua wakati wa ndoa, manake ukimuuliza mbona siku hizi unitumii message, anakwambia si tuko nyumbani tuwaonana, sasa kuna haja gani?
Na anakwambia sasa pamoja. Lakini sikiza nikwambie tena pia hiyo kwa ndoa pia kupungua inategemea imepungua pungua kivipi. Maanake kila mwanamke aliolewa huangalia akaona ni wapi mambo yalianza kupungua. Wajua hupungua wapi mpenzi? Hupungua pale ulipopata mtoto. Ulipopata mtoto mapenzi yako wewe huyaregesha kwa mtoto, ukayatoa kwa baba bila kujua kama si yule baba usingepata yule mtoto. Sasa saa zote mwanangu, saa zote mwanangu, mwana yule mkubwa aliyekusababisha ukapata huyo mwana mdogo ukafanya nini? Ukamsahau. Kwa hivyo ukifika vile utakuta kwamba bwana ashaanza kuyapunguza, kwa sababu anakuona upendo wako uko kwa nani? Kwa mtoto. Hata mabwana wengi wale huanza kupotea nyumbani pale mtoto wa kwanza, utasikia mama akisema wa kwanza ilikuwa, lakini nilipozaa wa pili ndio kabisa. Manake upendo ushauregesha kwa watoto, kwa baba ukafanya nini? Ukaupunguza. Na kuna wengine nao upendo kwa baba, kuna mmoja hapa ameuliza swali kwamba anakuta kwamba mke wake ni kama kwamba hamuoni kama ni mume. Mambo ya kinyumba. Hayo mambo ya kinyumba ukiona kwamba yanakosekana kwa upande wa mama, chunguza mama anafanya kazi gani. Wakati mwingine ukuta kwamba mwanamke anafanya kazi nyingi sana, kwa mfano kama ni biashara na hapati muda wa kupumzika, utamkuta yule mama akili yake huwa haina utulivu. Ndio ndugu zetu wa Kiislamu wakawa wake zao wakawa wanawatunza, na kuna wengi wale ambao hutaka wake wao wasifanye nini? Wasifanye kazi, kazi ni kumwangalia mume wake na kumpikia. Manake hizi kazi twazifanya kweli, lakini zinafanya kwamba kidogo mambo yapungue. Manake unakuta kwamba wakati mwingi mwanamke amefanya nini? Amechoka akili. Unakuta kwa mfano kama mwanamke ni mwalimu, ameshinda akifundisha, stress ya watoto darasani, kumaki vitabu, akija nyumbani atakana mambo ya nyumbani ayamwangalie. Wakati mwingine mambo ya kibaba na mama hupungua, manake mtu akili inafanya nini? Inachoka. Ni ile tu ujipurukushe, uelewe kwamba kuna mume wangu ambaye ananitegemea na nisipomwangalia huenda nikamkosa. Ndio akakuta kwamba mtu akili imerudi. Kwa hivyo kwa kazi nyingi za kina mama hufanya mtu mawazo akafanya nini? Yakaondoka. Na haya mambo yataka mtu akili iwe imetulizana, kazi ziwe za kiasi, zikiwa nyingi mawazo hutoka. Pia kwa mababa. Baba naye akiwa na kazi nyingi sana, wakati mwingine hata ule ujumbe haugongi. Ndio utakuta mwanamke ampeleka ripoti, oh bwanangu sijui siku hizi walala dining room, ashakwenda room ya watoto. Ni kwa sababu labda anachoka, anataka utulivu. Zile kazi anazofanya ni za kumsumbua, labda ameshinda kama ni kazi ya ujenzi, akibeba mablocks amechoka. Sasa utakuta mtu kama yule pia hutakana apatiwe na muda mpaka hata mpange haswa timetable. Mambo ya kinyumba ni siku fulani na siku fulani, lakini siku fulani ni siku ya kufanya nini? Ya hizo kazi za kuchokesha. Kwa hivyo kila kitu chatakana kiwe cha mpango. Lakini mpenzi mtazamaji, mapenzi ya kumshikashika mke mbele za watu, mapenzi ya kuonyeshana kwa watu sio mapenzi. Pendo liko ndani ya moyo, na penzi waweza ukalifanya ndani ya kwako
Umezungumzia swala la kuwa penzi liko ndani ya moyo, na yupo mmoja hapa amesema na kwamba Bi Mswafari, penzi huwa ndani ya moyo na hutofautiana kila mtu na kivyake.
na ya moyo.
Maanake iwapo mimi nataka kumshika bibi yangu mkono hadharani, sio kwamba nataka kuonyesha watu, ni ule upendo nilionao ndani ya moyo
Unajitokeza wenyewe.
Basi ni kweli wajitokeza wenyewe, lakini basi tukiangalia tena katika desturi, mila na desturi zetu, nataka kukuambia hata ukisoma buku kibukua, kisha mila na desturi ziko pale pale.
unajitokeza wenyewe.
Huwezi kufanya vituko kama hivyo. Hata sasa ukifanya mbele za watoto, hata ni kama kwengine tunaweza tukasema huo tunachukulia kama ni tabia mbaya. Si watu wasema ni tabia mbaya ama tuwasemaje?
Ni tabia mbaya.
Mtoto utamfundisha tabia mbaya. Kwa hivyo hata kama kuna yale mapenzi, lakini kuna mahali pa kuonyesha. Kuna haja gani unishike mkono na labda nyumbani hunishiki? Kuna haja gani unishike mbele za watu? Kwani hakuna mahali pale unaweza ukanishikia? Sioni ni kwa nini ionyeshwe mbele za watu. Yaweza ikaonyeshwa mahali kando na nikaridhika kwamba huyu mume anafanya nini?
Ananipenda.
Sasa tueleze basi wewe kule, maana wewe umekula chumvi kutushinda sisi. Siku zenu zako wewe.
Zangu mimi sasa.
Mapenzi mlikuwa mnayajuaje kwamba ni mapenzi ya dhati?
Tulikuwa kwanza, nataka nikuambie hata ilikuwa si kama vile sasa nyinyi mmeyayuka. Sisi tulikuwa na adabu zetu.
Yaani wasema Bi Msafari siku hizi hatuna adabu.
Mmeyayuka sana, makachumbari. Sisi tulikuwa na adabu zetu, na hata mume mwenyewe alikuwa anakuelewa kwamba leo ni siku ya mke wangu, unaona? Na mke atakuwa amejitayarisha akijua kwamba leo ni siku yangu. Na tulikuwa hatuna ule utukutu wa yani mpaka kwamba kitu kidogo tu ripoti ishapelekwa, baba amechelewa, labda ni mkutano, ripoti ishapelekwa, simu zishapigwa, haji haji. Hata alipokuwa anaingia hivyo kama amechelewa, tena utamwambia pole mme wangu,
Pole na amechelewa.
amechelewa, pole mme wangu. Alafu akishaingia ndani, ukishampa maji ya koga, ukampatia na chakula akala, ndio sasa utaka kumuuliza, jamani mme wangu ulikuwa kama ni kuchelewa umechelewa, kwani ulikuwa umechelewa wapi? Akitaka kukwambia akwambie, asipotaka kukwambia tena umwambie nimekusamehe mme wangu kabla hujanisamehe, kabla hujaniomba msamaha. Maanake hata kule ulipotoka umeacha kote ukanifuata nani? Ukanifuata mimi.
Ila si mchezo wa Kiswahili huwa Bi Msafari, sio kihakika.
Hakuna Kiswahili chochote na kwamba ule ukweli wa mambo. Na hata kama kuna mwanamke anayenisikiza, hiyo huwa dawa kwa waume. Kama mwenyewe umenyamaza kimya na ukaona kwamba acha ninyamaze, kunyamaza ni dawa. Nataka nikwambie, mtu ameingia hata hajadiriki, oh, niambie umetoka wapi? Akitaka chakula huko ulipokwenda
Kwa nani? Ukula.
hata atakimeza chakula sikitamsimanga. Mwache mwenzako aingie, mjulie mwenzako pole kwanza. Hata kama amekuja asubuhi tena mfungulie mlango uingie. Oh, babake fulani waingia saa hizi, mimi naenda kazini. Kama ulikuwa kwenda kazini, nenda kazi ufanye, rudi uje ukae, mketi kwa kituo muongee. Sasa kama wewe ukiwa mkali utakuwa umesuluhisha kitu gani? The more unavyokuwa mkali ndivyo bwana atafanya nini? Atakukimbia. Nataka nikwambie, lazima utulize na umsikize mume wako. Nikizungumza hivi wa English wanaona kama mimi ni mshamba. Hakuna ushamba wote, na ndio maana mwazidi kuwakimbiza. Kaa umtulize mume ndani ya nyumba. Kaa ujue anapenda kula chakula gani. Kaa ujue kummasaji mtu wako, atakuelewa kwamba huyu ni mke wangu, na sauti ni ile kama mgonjwa.
Na yeye ananituliza mimi vipi?
Na yeye atakutuliza vile unavyokwenda kumchukulia. Wajua sasa, kwa mfano amekuja amechelewa, na wewe hukuja na ukali, umenyamaza. Na hata ukakaa ukafikia kwamba nimekusamehe mume wangu, wajua atajisikiaje? Atajisikia kumbe huyu mwanamke hata hataki maneno. Atakuwa akitafakari pale nilipotoka kama palikuwa pana makosa nitarekebisha. Kuna hata mtu mwingine amechelewa tu kwa bahati mbaya, kwa jambo ambalo si la kawaida, na utakuta kwamba anakasirikiwa bila sababu, watu wamenuna bila sababu. Jamani, watoto wangu wapenzi, kuna kitu hunishangaza kinachoitwa shetani. Kitanda ni chako mwanamke na mme wako. Wakiacha wajakunja shingo sitting room kwenye kochi, kitanda ukiacha.
So angalia TV.
Ukute pia kwa wanaume, kitanda ni chake. Mwanamume aache kitanda yuenda kulala kwa meza ya dining, amemkimbia nani? Mke. Kama ukifikiria kile kinachoitwa shetani, unaelewa kwamba huyu anataka kunikosanisha na mke wangu ama na mme wangu, nenda kwa kitanda chako ufanye nini? Ulale. Usimpe nafasi ya kuacha kitanda chako ujinyoroshe, uende kujikunja kwenye kiti ama uende kuingia jikoni. Hata sio hawa komba mwiko watakuwa wako wapi, uende ukajilaze jikoni kwa sababu ya kwamba bwanangu amechelewa, bwanangu ameniudhi. Haina maana. Na kama wewe ni mmoja wao mama wamekunja shingo hapo kwenye kochi, inuka uende kitandani, msamehe mme wako kwa niaba yangu mimi. Maana sioni maana ya wewe kukasirika na kukunja shingo na hali mume ni wako. Ametoka kule alipotoka na akasema acha nirudi wapi? Nirudi nyumbani kwangu. Mapenzi ya dhati, mpenzi mtazamaji, muonyeshe mwenzako mapenzi. Mapenzi ya dhati si nyama kwenye mafriji. Mapenzi ya dhati ni uonekane. Uniprotect kama mke wako. Waona sasa? Hayo ndio mapenzi ya nini? Ya dhati.
Naam, Bi Msafari, kuna mmoja hapa anasema anapenda sana kutizama wedding show, lakini endapo bibi ama bwana
Wasemaje? Uojiwa.
wanapokumbatiana mbele ya hadhara, je, hayo huwa ni mapenzi au ni kufumba watu macho?
Yale si ati kwamba ni mapenzi ama ni kufumba macho, ile ni desturi za harusi. Si mpaka waambiwe. Lakini sasa na wewe ukiwa na adabu zako si uta nini hino kiasi. Lakini wale mpaka kama ambaye unaona kama huonekani, pia wazazi wako pale kwa pole pole. Wasikia vile ninavyosema? Unajua ndio mwaniuliza mimi yangu zamani alikuwaje. Hata hao mabibi harusi wenyewe walikuwa hawafungui fungui mdomo kama sasa. Alikuwa kama ni kucheka ni kwa kiasi. Ndio maana akaitwa nini? Bibi harusi. Lakini sasa chekeche paka jino la Christmas liko Liko nje. Hatukuwa hivyo sisi.
Si kwa sababu ya kufurahi kwamba ameolewa jamani.
Kuwe kwa kiasi, naelewa. Unanielewa? Lakini basi ile harusi ya nzuri, yani unatia ile tabasamu kama ya bibi harusi, sio ile mpaka sasa watu wale walikuwa kwa zamani wanakuangalia, yatakana iwe ya kiasi. Kwa hivyo yetu ilikuwa ya, tena ukaonywa, ukaambiwa utakapokwenda sikucheka mpaka kiasi. Sasa hivi bibi harusi yuko pale ameolewa, atakajue zawadi zinazoingia, hata anaweza kutoka hapo reception akatoka kaenda kwa gari kuangalia zawadi zikitiwa kwenye gari. Nakwambia ndio hawa sasa. Kuna mwingine tulikwenda kumchukua mahali, nakwambia tulikutana naye barabarani na veni. Wafanya nini? Nilikuwa nangoja gari la kupeleka mashangazi zangu. Tangu lini bibi harusi akaenda barabarani kungoja magari ya kubeba mashangazi? Waona huya yuko huo. Bibi harusi ni utulie kama bibi harusi. Ungoje utolewe na heshima ya kibibi harusi. Si bibi harusi unketi mezani roho iko dukuduku ataka kujua vilivyoletwa na ambavyo havikuletwa. Kwa hivyo wanangu wapenzi, sisi tulikuwa ni watulivu, mambo yetu yalikuwa ni mazuri. Ukiambiwa I love you ni wewe umelove kweli, si kama haya yenu I love you 20 hata akitoka huko kwa extension ashakwenda kule kwingine. Yetu alikuwa mengine.
Mtazamaji mmoja anasema, Bi Msafari, mimi mume wangu humfanyia hayo yote unayosema kila siku ya Jumamosi, lakini huwa hana shukrani, nimechoka naye, naomba ushauri.
Ai. Mume usichoke naye. Utakapochoka naye utakwenda kusumbua wengine. Ni wewe uvumilie hapo hapo, urekebishe pale pako na kasoro, tutumie shida zaidi nini. Unaporekebisha 75 tuna 25 ambaye imepungua hatujajua kutoka kwako. Maanake unajua wanaume wengi wanapoharibikiwa nyumbani, utakuta mtu akisema makosa ya bwana ya bwana ya bwana yake hafanyi nini? Hayasemi.
Ayasemi.
75 kama ni ya mume, 25 huwa mke amechangia mahali. Sasa hatujui amechangia wapi, lakini hawezi kuwa kwamba yuko sawa kabisa alafu kukakosekana jambo.
Na kuna jambo kidogo nataka uliweke wazi, maanake nimekuwa nikiulizwa sana na naona mtazamaji mmoja hapa anasema Bi Msafari anapaswa kuwa objective. Yeye huzungumzia sana masala ya pwani, lakini nashangaa kwani mapenzi huwa ni masala ya pwani pekee?
Mapenzi huwa si masuala ya pwani. Nafikiri labda hapa Nairobi hamjui mapenzi, ndio maana mwasema kwamba tunazungumzia habari ya pwani. Sasa kwani nikuuliza, aliolewa Mombasa atakaa vingine na aliolewa Nairobi atakuwa vingine? Mapenzi ni yale yale, labda kama hayajanoga huku tuanogeshe, lakini mapenzi ni mapenzi, hayaelewi pwani, hayaelewi Nairobi. Kuna mapenzi ya Nairobi na ya Mombasa.
Hamna.
Mapenzi ni mapenzi.
Umenikumbusha kanga moja ilikuwa inasema mapenzi ni nyasi popote yafanya nini?
Yafanya kazi.
Yamea.
Yamea. Kweli kabisa. Si kwamba ni kipwani, haya mambo ya mapenzi kote.
Sasa kwa hivyo tunasema vipi Bi Msafari katika hali ya kumalizia malizia pia masuala haya ambayo umeweza kuzungumzia, tumesema ya kwamba ni haki ya kwamba kama unampenda mwenzako utamlinda, utamheshimu
Utamheshimu na utamwamini.
na utamwamini.
Utakapomwamini, unajua pendo ni kuaminiana, na kuamini mwenzako kuna ficha wingi wa maovu. Maanake unapomwamini, hata akija mtu kuja kukwambia mume wako nimemwona na hivi na hivi, hutamwitikia yeye ni kweli umemwona, mpaka ukae uchunguze lile jambo. Nakwambia pendo huvumilia. Pendo huvumilia mabaya. Na hata hauwezi kuona ubaya wa mwenzako kama lile pendo liko. Lakini pendo likiwa la vuguvugu, ndio ukiambiwa kitu hata hajaingia ushafunganya mizigo, ataka kufanya nini? Wataka kwenda kwenu. Na hawa mabwana wanapenda kufunganyiwa. Wamama wote mnaonisikiza mwenye mwapenda kufunganya funganya mizigo, unapofunganya mizigo unamtia Bwana nguvu. Mwambie jina langu sitoki, ni mimi hapa hapa. Ukae uangalie watoto wako, kwa sababu unapoondoka si maisha yule bwana umeharibu, umeharibu maisha nani? Ya wanao.
Lakini wajua Bi Msafari, kuna wakati mwingine unaamua kufunganya virago vyako, manake kutosha imetosha. Umepigwa wewe, umekuwa kama ambaye wewe unasema kama kwa kizungu anasema kwa kimombo punching bag. Wapigwa kila siku kupigwa, utakaa mpaka uwawe kwa sababu ya kuangalia watoto.
Hauta hata kwanza usingojee kufa. Uondoke kabisa, uende mahali utafute hawa watu wazima. Kama ni watu wazima, kwa mfano yule aliyekusimamia harusi na wale wanaofanya harusi na advice, usichague mtu akukusimamia harusi ambaye hajafunga harusi. Chagua mtu ambaye ako na ujuzi wa ndoa. Mtu ambaye alikuwa na ujuzi wa ndoa, ndio pale panapotokea matatizo unaenda kwa yule, unakwenda unamwambia kwamba unajua naona hili na hili, nisaidie. Maanake kule kusaidiana ndani ya nyumba ama kule kuweka ndoa sawa ni maisha ya watoto kuwa sawa. Lakini unapoacha yakaharibika, unakuta kwamba watoto wanafanya nini? Wanaharibikiwa. Lakini mwanangu Kanze, kuna wanawake wanapenda kufunganya.
Jambo ndogo ashakwenda kufunganya. Jambo ndogo. Sasa ukishamzoesha mume kufunganya atakujua wewe ni wa kufunganya. Sasa atakuzoea ni wa vile vile.
Lakini wajua Bi Msafwari, kuna baadhi wana tabia hiyo wakisema kwamba acha niende kwangu ndo nijue kama ananipenda kweli ili aweze kufuata.
Ehe, ndo anifuate, maanake ndo penzi ndo akikufuata
Sasa siku hii Santa mwanangu.
Ndo penzi.
Pause.
Santa.
Pause.
Sasa nataka kukwambia
Tutarejea swala hilo Bi Msafwari kidogo tu.
haya.
Tutataka kuangazia taarifa za spoti kidogo tu alafu tutarejea. Na ni kwamba Baldev Chaga ndiye mshindi wa mbio za leo za magari baada ya kuchukua muda wa saa 1 dakika 24 na sekunde 50. Alibwaga Carl Tundo aliyekuwa mshindi wa jana wa muda kwa muda wa dakika 3. Azan Anwar alichukua nafasi ya tatu kwa muda wa saa 1 dakika 29 na sekunde 36, naye Mganda Jas Magata aliweza kumaliza katika nafasi ya 9, huku bingwa wa Afrika Essa Mohamed kutoka Zambia akimaliza wa 10.
Alianza mashindano hayo katika mtaa wa Pipeline Nairobi na kuelekea katika kituo cha Kona Baridi umbali wa kilomita 47.2 kwa mkondo wa kwanza. Wa kwanza barabarani alikuwa Ian Duncan aliyeandikisha muda bora wa dakika 20 na sekunde 33 katika mkondo huu uliomalizikia Kajiado. Lakini baadaye Duncan aliaga mashindano baada ya kukumbwa na hitilafu ya mitambo. Carl Tundo alikuwa wa pili na muda wa dakika 20 na sekunde 44, naye Chaga akawa wa tatu. Kutoka Kajiado, magari hayo yalielekea Konza na kupiga mzunguko yakipitia kwenye eneo la mashabiki.
All right, we've blown a shock, got a puncture. Not feeling good, but at least we're going.
Long, tough, rocky, dusty, you name it, it's a mchuzi mix of everything.
Mkondo wa mwisho wa mbio hizo utaanza Kajiado hapo kesho kabla ya kuelekea Kenya Marble Quarry kwenye mkondo maalum wa mashabiki. Hatimaye watamalizia katika ukumbi wa KICC kwa sherehe za kuwatuza washindi.
Na mtazamaji, baada ya kupata taarifa hizo kidogo za spoti, hiyo tumalizie malizie, na tulikuwa tumefikia pale ambapo Bi Msafwari ulikuwa unatueleza ya kwamba Lulu alikuwa amezua swala nyeti hapo.
Na
Maana anasema kuna wale kina mama ambao wanasema ngoja mimi nifunganye niende kwangu kwetu nione kama atanifuata ndio nijue kama yanipenda. Maana asiponifuata kumaanisha hanipendi.
Si ndio nimesema kwamba hawangoji tena. Hati ungojee ufuatwe kwenu uje uangalie kama ulikwenda kwenu. Ukishaenda kwenu hivi jua umeenda kwenu. Ukiondoka tu mwingine yuko badala. Kwa hivyo nataka kukwambia mambo ya kutishiana kwamba waondoka waondoka, usiondoke. Umezungumza vizuri ukasema kwamba waume ni wachache, wanawake ni wengi.
Naam. Wengi.
Na kweli ukiangalia hospitali wanaozaliwa si ni wasichana. Sasa hawa wanapokuwa utakuta kwamba kwa vile wa uchache wa wanaume, wanawake ni wengi, spare parts zitapatikana. Kwa hivyo wewe ukiwa ndani ya nyumba, na tena kuna jambo lingine ambalo upenda kukataza watu, kila saa usiwe ni mtu wa nitakwenda, nitakwenda. Utakachokikiri na mdomo wako kitakuwa. Kwa hivyo wewe jisema kwamba tu mimi ni wa kuishi hapa, mimi ni wa kukaa, jina langu sitoki, utakuwa hapo hapo utoki, hapo hapo ndio kwako. Lakini usitake kila saa kumtishia kwamba nitatoka, nitaenda kwetu, nitaenda sijui wapi. Tuliza mama, uangalie maisha ya watoto wako.
Na bila shaka mtazamaji, imekuwa ni mjadala mkali huo, lakini tuliweza kuyapata ni kwamba mtazamaji, katika heshima ni kwamba tuna heshima, ni kwamba tutaweza kuwa na heshima kwa tunaowapenda, tunaweza kuwajali tunaowapenda na kuweza kuwalinda.
Na kuaminiana.
Hilo ndilo penzi la dhati. Kuna mmoja hapa anasema Waswahili walisema ni kwamba penzi si la maudhi, likiingia maudhi linaharibika.
Kabisa.
Kwa hivyo pia kuudhiana ni katika ile hali ya kukosania heshima, ya kutojaliana
Si vizuri.
Naam.
Si vizuri.
na kutoweza kulindana. Mtazamaji, ndizo taarifa,
Mdahalo.
Ndio mdahalo.
ndio mdahalo huo ambao umeweza kutufikia kwa hivi sasa, na tumeweza kuzungumzia swala hilo. Nilikuwa nafikiria mawili matatu kichwani mwangu ambao Bi Msafwari amezungumzia.
Yamekugusa.
Wajua lazima uweke pale note.
Na tumewachanganyia kote, wanawake, wanaume wote tumewapa dozi.
Bi Msafwari kidogo umenikanganya, lakini najua sitaki kurudi tena huko. Amesema wale wa kushika na mikono hadharani basi wa kidogo kuna mushkil hivi, maana Obama na Michelle kidogo anatukanganya.
Hata wale huko
Waweza kuwa hawakanganyani huko, lakini hapa wanatukanganya.
Lakini hapa huko ni kitu cha kawaida.
huko huko, lakini hapa kwetu ikiwa hata ikiwa Vile watu watasimama wataanza kukuangalia, maana watakushangaa na kwambia ule ukweli. Na sisemi kwamba ati ni Mombasa peke yake, basi ukayafanye reserve.
Hai.
Au ukayafanye reserve basi. Umshikilie mkono, haya kaka, sasa watu watakuwa badala ya kwenda shambani wakusikitikia wewe.
Mtazamaji, basi kumbuka unaweza kuchangia mdahalo ama unaweza kuzua swala ambalo ungependa Bi Msafwari akaweza kuzungumzia papa hapa kwenye Super Sato siku ya Jumamosi ijayo. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari ya rafa 22422. Anza pale na jina Bi Msafwari, alafu tueleze mada ambayo ungependa tugusie siku ya Jumamosi. Kwa niaba ya wale waliofanikisha taarifa hizi, mimi naitwa Kanze Dena.
Bi Msafwari.
Nami naitwa Lulu Hassan, nasema shukran sana kwa muda wako na kwa wale wote waliochangia pia kwa at Citizen Nipashe. Tunasema shukran sana, tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Kwa heri.